Ni Agosti 6 mwaka 2024. Hujambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa MTV. Karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Na atakaye kusomea matangazo haya ni mimi Germain Hassan Kyahwere. Kwanza muktasari wake. Hali ya wasiwasi yaendelea kushuhudiwa kando kando mwa ziwa Albert katika mji mdogo wa Tchomia mkoani Ituri. Wakazi wengi wamehama mji huo baada ya kushuhudiwa kwa mvutano kati ya majeshi ya taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maeneo haya. Na huko Tanzania, mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini mkoa ya Kigoma Mheshimiwa Asa Makanika aiomba serikali ya awamu ya sita kusaidia wananchi wa kata la Mwadiga, halmashauri ya wilaya ya Kigoma, kuwajengea kituo cha afya ili kuondoa usumbufu wanaopata wakati wa kujitahidi kwa matibabu. Ni yale machache kati ya yale mengi tuliyoandalia leo katika meza yetu ya matangazo ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Na hatimaye ndiye habari zenyewe. Waziri wa Kiutu Azizi Munana atembelea mji wa Goma baada ya mji wa Kisangani. Waziri huyo akutana na gavana wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Chirimwami.
Oui, je viens à peine d'arriver à Goma. Il était question que je puisse bien venir le voir pour les civilités, pour s'imprégner de la réalité de ce que Goma jetait, les orientations. Mes descentes sont bien déterminées pour que je puisse accompagner les vulnérables. La raison qui m'a amenée ici, c'est tout, hein, j'ai pas besoin de m'étaler là-dessus. Il y a des raisons d'État que je ne peux pas parler d'ici, mais suivez-moi sur le terrain, vous aurez la réponse.
Kivu Kaskazini ikiwa miongoni mwa eneo zinazoathirika zaidi na vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako kuna wakimbizi wengi wa ndani. Pamoja na hayo ni kwamba makundi ya wazalendo mashariki mwa Kongo yasema haitakubali kuendelea kushambuliwa na waasi wa M23 japo kuna hatua ya usitishaji wa mapigano. Jile Mulumba ni msemaji wa wazalendo nchini DRC.
Yaani hizi ceasefire sizo nzuri kwetu na hazitokani na utashi wa Wakongomani. Ni hao hao wazungu ambao wanataka Kongo isiweze kujipigania, Kongo isiweze kushinda hiyo vita, ndio wanaendelea kuchochea strategic hizi ili tuweze tukashindwe, sababu wakati sisi tunaheshimia hii ceasefire, wao hawaheshimi hata kidogo.
Je, na wahusu mtaiheshimu?
Tutaheshimu namna gani japokuwa wanatupiga? Jana walitupiga, juzi walitupiga Kisharu, walitupiga Nyamirima, tulikuwa tunapigana nao. Je, hadi Ishasha tutapachika mikono basi wakati wanatupiga? Sisi hatuwezi kuitika tupachike mikono wakati nchi inaendelea.
Wamesema kwamba ni nyinyi mnawachokoza, wao wanajibu mashambulizi.
Sio ukweli. Mnajua kwamba wao wanatembelea kwa uongo hasa sana sana. Sio ukweli, ni uongo. Na wakati wowote ambapo mikataba hii iliweza kusainiwa tangu chanzo, wewe uko mpasha habari unajua vizuri, hakuna siku hata moja waliweza kuheshimu. Tutapigana na tutaendelea kupambana hadi mwisho, tuhakikisha kwamba usalama.
Huku Kamanda Dominiki Kamanzi, mmoja wa makamanda wazalendo, akisema vitisho vya mataifa ya Ulaya haiwezi kuwatisha kuendelea na harakati zao.
Wadogo zetu wamezaliwa ndani ya vita, ndani ya pori, wakikimbia mpaka sasa. Utasema basi ni kizuri gani tumeishi ndani ya nchi yetu ya Kongo? Hakuna kizuri. Wale ambao wanaona kuna kizuri ambao tunaishi ndani ya Kongo, wanajidanganya, labda ni kwani hawana mafikiri ambao yanaweza kucheua vizuri hali ambayo tunaishi. Lakini sisi kwa jinsi tunavyokomaa ndani ya hii East Africa, East of Congo, tunaishi mateso makubwa sana, yaani inatupelekea kila mtu kukamata silaha, japokuwa labda ungefanya kazi zingine. Watu wengi nimekuambia kwamba vijana wengi, watu ambao wanakuwa na miaka 30, 40, wengi wetu hawana wazazi, wengi wetu wamewapoteza ndugu zao, mama zao, wadada zao, mashangazi shangazi zao na wajumba wao. Alafu tunaona hakuna suluhisho lingine isipokuwa kujipigania. Kile ambapo sitakisahau ni mateso ambayo ninaishi, nami ningekuwa naishi nyumbani kama watu wengine, ningekuwa natembea ndani ya miji ya Kongo kama watu wengine, lakini ninajua nikaondoka hapa, labda sababu sipo hapa adui anaweza kukamata, kwani labda hakuna kiongozi mwenye ataweza kuwaonesha.
Utafahamu kwamba mkataba wa usitishaji wa mapigano kati ya DR Congo na Rwanda ulianza hii Jumapili usiku, pande zote zikiomba kuheshimu hatua hiyo muhimu kwa ajili ya kutafuta amani na salama kwa mataifa mawili. Wakati huo huo, mbunge Kanendo wa Lubero akiomba pande zote mbili zinazozozana kwa vita kuheshimu mkataba huo.
Ombi letu kubwa ni kuona hiyo mkataba imeheshimiwa kwa pande zote. Tunaendelea kupendekeza kamati itakayohusika na utekelezaji wa hiyo mkataba iweze kuunda zone tampon ndani ya muji wa Kirumba, Kaina na Kanyabayonga kwa kuwaomba wahuni wa M23 wajiondoe ndani ya miji hiyo ili shirika za kiutu ziweze kuhudumia wakimbizi walioko. Na pia tunaendelea kutoa mwito kwa kamati hiyo iweze kujihusisha na jambo la ufungulifu wa barabara ya Goma, Rutshuru na Kanyabayonga kwa kuondoa mabariere barabarani ili mji wa Goma uweze kuambatanishwa na sehemu ya juu ya jimbo ya Kivu ya Kaskazini, kwa sababu maisha yamekuwa magumu kabisa ndani ya mji wa Goma. Kula kidogo ambayo inatoka ndani ya mtaa wa Rutshuru inapofika Kibumba, watu wanashurutishwa kupakula magari ili watu watumikishe mapikipiki mpaka Goma. Hali hiyo imepelekea chakula kupanda bei sana na kuongeza ugumu wa maisha.
Na huku mkoani Ituri, katika mji mdogo wa Tchomia, hali yaendelea kuwa ya wasiwasi baada ya wakazi wengi kuhama makazi yao na kukimbilia nafasi wanahisia kuwa kuna usalama mdogo. Hiyo ni baada ya mapigano makali wiki iliyopita kati ya jeshi ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliotongana vikali huko wao kwa wao. Mwanahabari wetu kutoka Bunia, Costa Sambagalo, anaripoti zaidi.
Mamia za familia zatekeleza nyumba zao huko Tchomia katika eneo la Bahema Banywagi kando ya ziwa Albert mtaani Djugu. Watu hawa ambao wengi wao ambao wameelekea nchini jirani la Uganda, wengine wanajielekeza katika mji wa Bunia na wamoja waona bora kuenda kuishi huko Kaseni, jimbo mdogo jirani. Wasema wanahofia usalama wao baada ya milio ya risasi iliyoripotiwa wiki iliyopita katika eneo hilo, uhakikisha mashirika za kiraia huko Tchomia.
Donc population yetu inajivide au moins à 55%. Population moja moja ndio inabaki hapa, ni kwa sababu ya kuogopa kitu ambao unafanyika zaidi. Utajua kwamba kama population inakimbia ni kwa ajili silaha inalia, iko silaha ambao watu hawajazoea, hawajasikia. Na hapa kitu inakimbiza watu zaidi ni masortie médiatique ya ba autorité yetu.
Hali hii iliacha watu sita wakiwemo raia nne na jeshi mbili ya FARDC kupoteza maisha. Duru zetu zasema ya kwamba majukumu zitaendeshwa, mpango ambao unakaribishwa na liwali wa jimbo wa kijeshi hapa Ituri, Luteni Jenerali Johnny Luboya.
Ile commission yende Tchomia, yende Tchomia. Ile commission balete bazungu ba mubulaya, balete ba député, mina bambia pale mwendeni mkuchomia mbele, kama njo tutakuwa kusungumuza, njo kazi yenu, mwende kuchomia. Balete watu fashi yote, baite na Kinshasa, ba Kinshasa bote bakui, bende Tchomia. Bakwe batuambie ni nini ilipitikana.
Zidi ya hiyo, mkuu wa jimbo la Ituri anaonya mtu yeyote ambaye atajihusisha katika hiyo mambo kuleta habari za uongo kufatana na hiyo hali ambayo imejitokeza huko Tchomia.
Na ule alisema bongo ayua senta mfunga. Avant yeye akwa nifukuza hapa sasa Lopondo, mimi nitamfunga mbele. Na ayua sasa tuko banaume shibote. Njo vile tu.
Wakazi huko Tchomia waomba viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanya juu chini ili kuweza kutatua hiyo hali ya ukosefu wa usalama ambayo imesababisha mateso katika maisha ya raia. Jueni ya kwamba Tchomia ni mji mdogo unaopatikana kando la ziwa Albert, ukipatikana karibu kilomita 60 kusini mashariki mwa mji wa Bunia. Nikiripoti toka MTV hapa mjini Bunia, mimi ni Constance Mbagalwa.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Costa Sambagalo, mwanahabari wetu kutoka mkoa wa Ituri akiwa katika mji wa Bunia. Baada ya taarifa kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuelekee huko Tanzania. Wakati mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini mkoani ya Kigoma, Mheshimiwa Asa Makanika aiomba serikali ya awamu ya sita kusaidia wananchi wa kata la Mwandiga, halmashauri ya wilaya ya Kigoma, kuwajengea kituo cha afya ili kuondoa usumbufu wanaopata wakati wa kuhitaji matibabu. Mwanahabari wetu Trifon Odase anaripoti zaidi kutoka Kigoma, Tanzania.
Kauli hiyo imetolewa mbele ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Emmanuel Nchimbi wakati wa ziara ya kukagua miradi mbalimbali mkoani Kigoma kwa lengo la kusikiliza changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi.
Serikali yetu ya awamu ya sita imekwisha kujenga zahanati 5 katika wilaya yetu ya Kigoma Vijijini.
Iko zahanati ya Samwa, iko zahanati ya Mirinzi na zingine vijiji vya Kiremba huko, vyote vimekuja hapa. Lakini tunatambua juhudi kubwa hizi za serikali ya awamu ya sita, liko jambo la kituo cha afya ambalo serikali ya awamu ya sita inataka kulifanya katika kata hii ya Mwandiga. Tumekwisha kuteta na serikali na Mheshimiwa Waziri, tuna matumaini makubwa sana serikali yetu ni sikivu, itaweza kutusaidia. Mpigie makofi Daktari Samia Suluhu Hassan.
Naye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Daktari Emmanuel Nchimbi amewatoa hofu wananchi wa kata ya Mwandiga kuwa mchakato wa ujenzi utaanza kufanyika mara moja na kumpongeza mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini Mheshimiwa Asa Makanika kwa kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya wananchi na kuitaka Wizara ya TAMISEMI kufanyia kazi jambo hilo ili kuondoa adha kwa wananchi.
Katika mazingira ya kawaida ningesema basi fanyeni utafiti muone kituo kinaweza kikawekwa namna gani, lakini kwa jinsi mlivyoshona hapa, nikaona bango la pili likasema Mwandiga tunaomba kituo cha afya. Kwa hiyo kituo cha afya waziri amelisemea, amesema wizara inaanza kushughulikia michakato na fedha zitakapopatikana tukitajengwa. Sasa waziri, mimi nimefurahishwa na maelezo yako, naibu waziri, maelezo yako mazuri, lakini mfikishie ujumbe waziri wako kwamba tatizo si mchakato. Nahitaji kituo cha afya hapa kabla ya uchaguzi mkuu 2025. Yaani habari ya mchakato imefariki dunia. Tunataka kituo cha afya. Kwa ninavyomfahamu waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa atatekeleza maelezo haya kwa haraka sana. Nikija tena kupita nikute bango linasema kituo tumekiona.
Aidha, katibu mkuu amemwelekeza waziri wa nishati kuongeza kasi kwa ajili ya wananchi wa Kigoma vijijini ambao hawajapata huduma ya umeme.
Lakini lingine ambalo limesemewa ni mtandao wa umeme. Mtandao wa umeme. Kwamba kazi iliyofanyika ni kubwa, lakini wananchi wanasema usogee zaidi. Na mimi naielekeza Wizara ya Nishati kuongeza kasi ya kusambaa kwa umeme kwenye eneo letu hili. Kasi ya kuongezeka kwa umeme kwenye eneo la Kigoma vijijini. Wizara ifanye, kwa sababu unajua wananchi, ukiona wananchi wanaomba umeme uwepo kila mahali, tafsiri yake wananchi hawa hawapendi giza. Mwandiga oye! Kwa hiyo hapa watu wanapenda mwanga, na watu wanaopenda mwanga kwa kawaida wanakuwa watu wema, wanakuwa wanapenda mambo yote yawekwe peupe. Watu wa namna hii hawapendi kudanganywa.
Mimi ni Tryphon Odas.
Tukisalia nchini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi hiyo ikiwa inaelekea uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu hapo mwakani nchini Tanzania, taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Kigoma imewataka wananchi kuhakikisha wanaepuka kuomba na kupokea rushwa wakati wa uchaguzi, kwani kwa kufanya hivyo itasababisha kuchagua viongozi wa sifa. Hayo yamebainishwa na John Huja, afisa uchunguzi mkuu kutoka taasisi za kuzuia kupambana na rushwa mkoa wa Kigoma, wakati akizungumza na MTV, ambapo amesema kuwa wananchi hawana budi kujua wajibu wao.
Anayetoa na anayepokea wote ni wakosaji. Sasa inategemea ni mazingira gani. Kwa mfano, wakati huo hao wananchi wanaposhawishi kupatiwa chochote, wao watakuwa wameshawishi rushwa na wanaweza wakachukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria, iwapo yule mgombea ataamua kutoa taarifa. Kwa sababu tukiacha vitendo hivyo kuendelea, maana yake tutaendelea kupata viongozi ambao hawafai, viongozi ambao wanaingia kwa maslahi yao, na mwisho wa siku akiingia atataka arejeshe fedha yake. Wewe unaona fedha ni ndogo kwa sababu anatoa kwa 1, 2, 3, 500 500 za chumvi, lakini akipiga hesabu pesa inayotumika ni nyingi tofauti na ile unavyoidhania. Kwa hiyo atakapoingia katika nafasi ya madaraka ya aina yoyote, atataka kurejesha fedha yake kwanza kabla ya kuwahudumia wale wananchi. Kwa mantiki hiyo, kila mmoja ana wajibu wa kujua wajibu wake ni nini kipindi hiki ambacho tunaelekea katika chaguzi,
Bwana Huja ameongeza kuwa taasisi zote za serikali na watu binafsi zinapaswa kushirikiana kwa pamoja kukomesha rushwa wakati huu kuelekea uchaguzi kwa maslaha ya taifa.
na tuna haja ya kushirikiana taasisi zote, iwe kuanzia mtu binafsi na kuendelea. Tume Huru ya Taifa imefanyiwa maboresho ya uchaguzi, ambapo kuna sheria imetungwa na kanuni, na wao ndio walioweza kusimamia swala zima la huu mchakato. Lakini tunachokiomba au tunatoa rai kubwa kupata ushirikiano kutoka katika tume, kwa sababu kama tume iko huru na ikisema inajitegemea yenyewe bila kushirikiana na vyombo vingine, hapo itakuwa changamoto. Ijapokuwa sisi katika chaguzi huwa tunapita katika kila kituo kukagua, maanake iwapo tutapata taarifa za namna hiyo, basi tutachukua hatua za kisheria.
Lakini kwa upande wa wahamiaji haramu, maana yake itatupasa kushirikiana kwa karibu zaidi na wenzetu wa uhamiaji kuweza kuwabaini wale watu na kudhibiti wasiweze kushiriki katika swala zima la kutufanyia maamuzi.
Aidha, Bwana John Huja amewakumbusha wananchi kutoa taarifa pale watakapoona viashiria vya rushwa ili kuvidhibiti mapema vitendo hivyo vya watu wagombea nafasi ya maslaha yao badala ya wananchi. Kwa mujibu ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKAKURU namba 11 mwaka 2007, katika malengo yake kwenye kifungo cha 4 cha sheria hii ni kuhakikisha ustawi, utawala bora na kuondoa rushwa nchini. Ni kwa habari hiyo ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya jioni hii ya leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka kwamba matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Huko Kasindi ni kupitia Radio Soleil FM, Beni ni kupitia Radio Oasis FM TV, huko Kasehe ni kupitia Radio Maendeleo, Kimbulu ni kupitia Radio Setrobo FM, Kirumba pamoja na huko Butembo ni kupitia RTGL, Goma ni kupitia LFM na Tiktake, na huko Sake ni kupitia Radio Sake. Kwa niaba ya wote uliowasikia katika ukurasa huu wa matangazo, mimi ni Jerome Hassan Kiawere. Hadi wakati mwingine, kwaherini.